Pole na hongera kwa mchezo wa leo.
Naweza nikasema asante kwa sababu ni moja ya taifa langu na ninaupenda mpira, ndio maana unaona niko hapa, na pia ninapenda kile kitu ambacho kinatokea kwetu. Kwa mfano hizi klabu zetu ambazo zinafanya vizuri zinatuwakilisha kimataifa, ni moja ya tunu ambayo sisi tunayo, lakini ninaweza kuwiwa na kauli ambazo zinatumika sana kwa upande wa rais kwamba tuweze kuwatumia wachezaji wa ndani kwa upande mkubwa sana, tukiacha kuwatumia wachezaji wa nje kwa kiwango ambacho tumepewa. Tumepewa wachezaji wa nje 12 kama unashiriki mashindano makubwa. Yaani 10 waweze kucheza ndani ya ligi, wale wawili ukawatumia nje. Hiyo yote ni kuangalia jinsi gani klabu zetu ziweze kutuwakilisha kimataifa. Lakini timu ambayo inaweza ikawa inabeba muhimili wa mpira wetu wa Tanzania ni timu ya taifa. Angalia uozo ambao leo wamecheza. Naweza nikatamka ni uozo kwa sababu kitu ambacho tulikuwa tunakitegemea sio kile ambacho tulikuwa tunakitaka. Kwa sababu gani? Mpira ambao tumeutegemea au tunaouona kwenye vilabu vyetu sio kama huu ambao tunautumia, lakini hilo hilo limeweza kuchangiwa na makocha wazawa. Yaani makocha wazawa nikimaanisha kwamba ile benchi la ufundi wote wamejaa pale ni wazawa. Ukimwangalia Juma Mgunda pamoja na yani ni wote ambao ni wazawa, wamepelekea kwamba kuto kuwatumia wachezaji ambao ni wamewalea wenyewe na wamewazaa wenyewe na wamewazaa kisoka na wameshindwa kuwatumia kwa siku ya leo. Yaani wameweza kuboronga kwa kitu ambacho kipo.
Yamekuwa ni matokeo endelevu ya kuto kufanya vizuri kwa Taifa Stars. Hivi unadhani kwamba changamoto kubwa iko maeneo gani?
Ni kweli ni endelevu. Hata mechi ya mwisho tunacheza kwenye kufuzu kombe la dunia pale Zambia tuliweza kushinda kwa goli moja, lakini ushindi mwembamba ambao haukuweza kuwa na nafuu kwa sababu muda wote tulikuwa tunazuia. Lakini hata AFCON hatukuweza kufanya vizuri kwa sababu tuliweza yani kuonyesha tu kwamba tulishiriki. Lakini hapo hapo naenda kusema kitu kibaya sana ambacho kinaleta picha mbovu kwa sababu mhimili wa nchi yetu au niseme kiongozi wetu, amiri mkuu wa jeshi Mama Samia Suluhu ambaye ndo rais wetu, anapambana sana kwenye habari ya sekta ya mchezo ili kuweza kukuza kwa kiwango kikubwa. Inatumika hadi njia ya kuweza kujenga yani friend kwenye nchi zile ambazo zimeendelea, imradi tu tuweze kunani. Angalia tumepata tunu ya kuweza kuandaa AFCON, lakini bado timu yetu sisi inakuwa ni tia tia maji. Hiki kitu ambacho kinaendelea, niseme kwamba inawezekana hawa BMT, Baraza la Michezo liangalie sana hizi sekta ndogo ndogo zilizozipa kusimamia huu mpira. Kwa nini kwanza? Yaani wachezaji wanaoitwa kutumikia timu ya taifa wanakuwa yani kama sio wazawa, na wazawa wenyewe inawezekana wanajituma sana. Angalia timu zetu sisi. Kwa mfano mimi ni shabiki wa Young Africa. Wachezaji wangu wengi sana wameitwa kwenye kikosi cha taifa cha hapa nyumbani, lakini pia wengine wametoka nje kwenda kulitumikia timu zao za taifa. Lakini wakirudi ndani ya klabu wanacheza mpira mkubwa kuliko huu na wale wale ambao tunawatumia. Sasa sijajua kitu gani ambacho kinaweza kusababisha mpaka tunakuwa tunaaminiana kwenye benchi la ufundi na tunawapa uongozi mkubwa sana, yani nikimaanisha kocha, kocha msaidizi pamoja na benchi lake la ufundi wote wa nyumbani. Lakini performance ya kuweza kuonyesha nzuri kwa ajili ya hawa wachezaji wetu wa kizawa huwa ni hafifu kila siku.
Tusalie maeneo ya kwamba wazawa huwa wanafanya vizuri katika mechi za nyumbani, lakini vipi imekuwa ni matokeo hasi ama ni matokeo ya kitofauti ndipo wanakabidhiwa jukumu la timu ya taifa?
Mimi niseme ni maandalizi mabovu, alafu pili ni kuaminiana, ndio imesababisha sisi tunapwaya kila siku itwapo leo. Hebu tujaribu kuwapa watu wa nje timu zetu. Yaani kwa mfano tunasajili makocha. Huyu kocha tuliyomfukuza juzi ambaye alionyesha nidhamu mbovu kule AFCON. Sawa, inawezekana ni kweli alikuwa anaongea ni kitu ambacho ni lili kwamba bwana wachezaji wetu hawajitumi, tunaonewa, kwa nini mmekaa na hivi na hivi. Akalia akajivua akasema ile ni kauli ya kwake tu, yeye ndo kaamua kuongea hivyo, lakini sisi mimi kama mimi au rais wa soka siungani na kauli yake, basi wakaamua kuweza kumfungia na kumtoa kwa upande wa kule, lakini alikuwa anatetea sisi wenyewe. Kwa hiyo hii haya ya kuaminiwa kwa wazao kwa wazao ndio madhara yake haya. Basi kama itakuwa inawezekana, basi pangeni muda ambao unaweza ukawa uko unawabeba wachezaji wetu. Kwa mfano wameweza kuita timu ya taifa kwa kipindi kifupi sana, siku mbili siku tatu wachezaji wanacheza, lakini muda huo wa kuita siwezi nikaupinga sana, kwa sababu wachezaji wale wale wanaotumika ndio wanatumika kwenye klabu zao. Umeshindwa kuwafuatilia, wafuatilie basi kwa ukaribu. Yaani huwezi kujua Novatus anacheza namba ngapi, huwezi kujua Nixon Kibabage anacheza namba ngapi.
Unaenda kumchezesha leo 11 anakuwa kama winga. Hata Nabi amtumia nani, hata Gamondi amtumie kwa njia hiyo. Haya, Barue naye anatumika kwa njia hiyo. Basi Clement Mzize ungemtumia hata namba 7, alafu Barue akaenda kule. Hii 9 na 10 uangalie basi jinsi gani ya kufanya, hata kama Waziri Junior pamoja na Feitoto akacheza, lakini Dimba katikati bado unaenda kumweka Novatus ambaye ndo anakaba, alafu huku Himid Mao naye anakuwa kiungo tena mkabaji miaka yote. Huwezi kujua kama mpira kwembe unaweza kusurvive ukapata goli, afu uko uwanja wa nyumbani na hapo hapo line up ya mabeki bado hawapandi. Kwa hiyo hiki kitu ambacho kimeenda kutumika leo, niseme kwamba benchi la ufundi ndio limetuangusha kwa zaidi. Wamewapa wachezaji kwenda kucheza nafasi ambazo sio kwao kwenye ukwalite wao. Kila mchezaji anacheza kuanzia namba 1 mpaka namba 10, namba 11, hatukatai. Ila wapo wanaochezewa nafasi zile zile. Kwa mfano Baka huwezi kumwambia bwana aende akacheze namba 9, au wachezaji wengine ukamchukua kama Diala au wachezaji wengine na wengine wengine wakacheza namba ambazo sio, kwa sababu tuna muda mfupi. Kwa hiyo tuwatumie wachezaji kwenye nafasi zile ili watupe matokeo. Haya matokeo tuliyoyapata leo tumestahili kutokana na kuwaamini hawa wazao wa benchi la fundi.
Kwa kumalizia, kwa jicho lako la pili, unaiona Taifa Stars kwenda kufuzu hatua ya AFCON?
Inaweza ikafuzu kama wakibadilika, lakini kama asipobadilika hakuna kitu ambacho kitaweza kuendelea. Kundi letu tulionalo ni gumu sana. Tunao wa Kongo, tunao Guinea na hawa Ethiopia. Sasa wa Ethiopia ndo kama mchekea, leo hii tunatoa nao sare nyumbani. Haya, unategemea ukiwafuata kwao ikoje? Kila mtu anavuna pointi nyumbani kwake. Kwa hiyo kila mtu kama anavuna pointi nyumbani kwake, ni lazima sisi tuwe tuonekane kwamba tumeshapoteza. Hakuna nguvu yoyote ambayo tunaweza tukasema kwamba tunaweza kwenda kuipata. Pointi 3 tulizonazo sasa hivi zimeshapotea. Kwa hiyo angalia nguvu ambayo inaenda kutumika au itaweza kutumika kwamba mechi 2-3 ambazo zinaweza zikatusaidia ni labda twende tukashinde kwao ili tuweze kufidia hapa. Lakini bado tunawafuata Guinea, tunawafuata Wakongo. Wakongo siku zote sisi nguvu yao au nguvu ambayo huwa tunajipima hata kwenye renki za soka kwenye upande wa nchi, wale wako mbali sana kwetu sisi. Mara nyingi sana huwa tunawafunga eza mara nyingi au makombe ya chani au ya nini, lakini kama haya makubwa ya kufuzu AFCON hawawezi kuchezea nafasi kama hizi sisi tulizokuwa tunachezea. Tunacho kikosi, tunaweka kikosi cha majaribio. Kama unaweka kikosi cha majaribio ili uweze kupata pointi 3, huko mbele utafanyaje? Uwanja utakuwa sio kwako na kila kitu sio kwako. Kwa hiyo hii ndio inasababisha kwamba maandalizi yanakuwa mabovu kwa upande wa timu zetu za nyumbani, lakini pia kitu kinachochangia sana ni lie sana na hawa benchi la ufundi ambao wale wameajiriwa kwa muda mrefu, wakae wafanye scout za maana, watumie wachezaji wale wale ambao tunawatumia kwenye vilabu vyetu waweze kuperform ili walete matokeo mazuri. Lakini kila siku wanazidi kutuangusha kwa sababu scout wanawaita wachezaji wale wale tunaowatumia, lakini matumizi yanakuwa ni mabovu. Naam.
Bila kusahau, umeweza kuzungumzia kuhusiana na wachezaji kuchezesha namba ambazo si husika. Hivi unadhani kwamba kocha ana mbinu gani ama ana mkakati gani?
Sijajua kwa upande wa kocha ana mbinu gani na mkakati gani, lakini kama asipobadilika hapa tunaweza kwenda kulamba tena dume, yani tunalamba karata ambayo haichezeki, kwa sababu kitu ambacho tulikuwa tunategemea ni kupata pointi 3 kwa hapa nyumbani, na mchezo wenyewe ulikuwa ni very simple kwa kwetu sisi. Hata tungewini goli 1 au goli 2 tungeweza kupata, kwa sababu ilikuwa ni advantage kubwa sana. Angalia dakika ya kwanza mpaka ya 10 ilikuwa ni hali kama ya kusoma rotation, lakini walivyogundua kwamba wachezaji wetu hata chemistry kwa wenyewe kwa wenyewe hawana, wakaamua kucheza mpira wa kwao wa Ethiopia. Mpira wa kwao wa Ethiopia ni pasi moja moja, mbili mbili, tatu tatu. Yaani wanaweza wakawamiliki kwa muda wowote ambao wanaoutaka. Kwa hiyo walivyogundua kwamba hamwezi kushambulia, hamwezi kufanyaje, nyinyi wenyewe chemistry inakuwa ni ndogo. Namba 6 na namba 11 hazioani. Yani Nickson Kibabage anakimbia tu huku, na ukiangalia na Himid Mao naye yani ni vagrant. Kwa hiyo wakaona waitumie nafasi hiyo, kwa sababu sisi wenyewe tulionyesha madhaifu mapema sana.